Naye aliposhuka mlimani makutano mengi walimfuata. Na tazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, Nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu. Ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani. Ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa iwe ushuhuda kwao. Hata alipoingia Kapernaum akida moja alimjia. Akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupoza. Anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akisema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, Amini na waambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israel. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi. Nao wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro mamaye mkewe. Amelala kitandani hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni wakamletea wengi wenye pepo. Akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Ili litimie lile neno lililonenwa na Nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Na Yesu alipoona makutano mengi wakimzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo. Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza, niende nikamzike baba yangu. Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waacha wafu wazike wafu wao. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msuko msuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari zamtii? Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye wanatoka makaburini wakali mno. Hata mtu asiweze kuipitia njia ile. Na tazama wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakatilemka kwa kasi gengeni hata baharini wakafa majini. Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini wakazieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia.
Na tazama mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu, nao walipomwona walimsihi aondoke mipakani mwao.